Sema kuna aina mbili za ugonjwa wa figo. Kuna ugonjwa wa figo ambao unatokea kwa ghafla, lakini kuna ugonjwa sugu wa figo. Ugonjwa sugu wa figo, tafiti zinaonyesha kwamba katika ulimwengu mzima, dunia nzima, tunasema kuna zaidi ya watu takribani zaidi ya watu bilioni 7, asilimia 10 wana matatizo ya figo katika hatua mbalimbali, matatizo sugu ya figo katika hatua mbalimbali. Na tunasema asilimia 45 ya magonjwa ya figo yanasababishwa na tatizo la kisukari, lakini asilimia 25 yanasababishwa na ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ambao tukijumlisha tunaunganisha na kuwa kama asilimia 70. Zile asilimia 30 ambazo zinabaki zinasababishwa na changamoto mbalimbali za kiafya na namna tunavyoishi. Kuna wale watu ambao wanatumia labda antipain mara nyingi na nini, wenye matatizo ya magonjwa ya kama tuseme HIV, TB, kuna baadhi wanapata hizo changamoto na sababu nyingine mbalimbali zinatokana na zinasababisha kuleta changamoto. Dalili za ugonjwa wa figo tunasema kuwa dalili ya kwanza ya ugonjwa wa figo, kuna baadhi ambao watakuwa wanasema wanavimba mwili. Unakuta mtu anavimba macho, anavimba uso, anavimba miguu, inaweza kawa ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa figo. Lakini pia mwingine ni kichefuchefu. Umepima una malaria, sio mjamzito kwa wanawake, sio mama mjamzito, lakini wewe ukisikia tu harufu ya chakula unapata kichefuchefu. Inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa figo. Lakini dalili nyingine ni kukojoa mkojo wenye mapovu. Tunasema mkojo kwa kawaida hautakiwi kuwa na mapovu, lakini ukiona ukikojoa mkojo wako kwa presha yako ya kawaida ya kukojoa unapata mapovu, tunasema dalili mojawapo kwamba una changamoto kwenye figo zako. Lakini kuna mwingine pia anapata kukojoa damu. Haujafanya mazoezi, haujafanya nini, lakini ukipata kama mkojo kako unaona kama kuna dalili za damu. Kwa hiyo unaweza ikawa ni mojawapo ya sababu ya dalili zenye kwamba una changamoto ya figo. Lakini mwingine ngozi kuwa kavu, kuwasha sana, inaweza ikawa pia ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa figo. Kukosa mkojo, tunasema at least angalau kwa siku hujanywa maji, fanya nini, angalau ukojoe at least mara 4, lakini unaona kabisa haupati mkojo. Inaweza ikawa ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa figo. Lakini pia kuna wengine wanakojoa mkojo mwingi uliopitiliza sana. Ukitoa hujanywa maji, hujafanya nini, lakini unaona unakojoa, unapitiliza mkojo, unapitiliza, unaona unakuwa kila dakika wewe ni wa kwenda chooni, usiku haulali vizuri, unaenda chooni mara kwa mara, inaweza ikawa ni dalili ya ugonjwa wa figo.